Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Mwenyezi Mungu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumerudi tena kuwapa update ya mwisho na kuwashukuru wote ambao wameshirikiana na sisi katika hii ama huu mjengo ambao umeweza kukamilika. Kama unavyoona sasa, kila kitu imekamilika, vioo vimewekwa kwa nyumba ya imamu, kila sehemu imewekwa, imefanywa hii varanda imekorogewa, nyumba imekamilika. Kinachobakia ni rangi kama nilivyosema, ama kama ninavyoshida nikiupdate, na rangi itapigwa baadaye ukuta ukikauka vizuri, na rangi tuko nayo na alhamdulillah kila kitu imeenda vizuri. Kwa hivyo leo katika update yetu ni kuwashukuru nyote na kuwaombea dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila ambaye ameshiriki katika mradi huu wa huu mjengo, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi. Kama kuna kheri iko mbali amletee karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Tunawaombea kama kuna mgonjwa Mwenyezi Mungu amjalie shifa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema tibuni maradhi yenyu kwa sadaka. Yule ambaye ametoa sadaka yake ameweka mfuko moja ya simiti, mifuko mbili kwa ajili ya sadaka tulijalia, Mwenyezi Mungu amtakabalie. Aliyeweka kwa ajili ya wazazi wake waliotangulia, Mwenyezi Mungu amtakabalie. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo kutakapotokea miradi ingine ya dini, hata kama sio sisi tutakaotangaza, itangazwe na wengine, muweze kuzidi kujitolelea na tuzidi kutetea hii dini yetu na kujifanyia mambo yetu kama Waislamu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu pia atujalie ikhlas sisi madai wa tauhid, atujalie tuwe na ushikamano, ajalie tuwe ni wenye kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu mpaka mwisho wa pumzi zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Shukran jazila, jazakallahu khairan. Tunashukuru sana kwa huo mradi na tumeweza kukamilisha. Tunashukuru sana wote ambao wameshirikiana na sisi, na tutakapokuwa na mradi mwingine tutawatangazieni insha Allah, lakini kwa sasa huu mradi tushakamilisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu Waislamu, kwanza na mwanzo kabisa tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, tunamwombea rehema na amani zimshukie kipenzi cha Allah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tatu, tunawashukuruni nyote Waislamu ambao kila aliyeingiza dururu yake katika hii nyumba ama katika huu mradi wa nyumba ya Imam, Mwenyezi Mungu amfungulie milango ya riziki. Na tunawashukuru kwa kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, asiyeshukuru binadamu hawezi shukuru hata nani? Hawezi shukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunawashukuru nyote ambao mmechangia katika hili. Mwenyezi Mungu awafungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama unavyoona nyumba ndio hii imekamilika, imewekwa paka ceiling, wiring imefanywa, stima unaona imeingia. Utakapoingia choo utaona alhamdulillah zimewekwa tiles, kila kitu kinaenda kulingana na vile inatakana. Choo ndio hii alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amejalia kheri. Na pia ile hita itawekwa kwa ajili ya maji moto. Alhamdulillah. Kwa hivyo kila kitu kimeenda kulingana na mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna wa kushukuriwa zaidi isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndiye amefanikisha hili na ndiye ametia nyoyo za Waislamu rahma na zikawa nyepesi. Unaona kitchen pia imetegezwa, kumefanywa wiring, kila kitu alhamdulillah, mashaallah. Hivi ndivyo tulivyokuwa tunakusudia insha Allah. Unaona mashekhe wetu pia wako hapa, Mwenyezi Mungu awabariki.
Pia wanafurahia kazi ya Allah inapofanyika na inapoendelea, alhamdulillah. So hapo ndipo tulipofikisha, bado kupaka rangi, na rangi kama mlivyoona tulinunua, so iko itapakwa tu insha Allah. Na pia kama tulivyosema, tunakusudia pia kumwekea ustadhi furniture. Akija tu anajisikia yuko nyumbani, asikue katika matatizo. Pia namuona mheshimiwa amekuja pia kuangalia namna shughuli zinaendelea, na namuona kijana mdogo Abdulu anacheza na stima, alhamdulillah. Hizi ni neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tunashukuru kwa wote ambao wamechangia kwa hili. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki. Shukrani.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillah, hii ni classroom madrasa imeweza kukamilika, na wallahi yote ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitawakal kwa Allah na Allah akafanya wepesi. Madrasa classroom ndio hiyo imekamilika, bado rangi, na rangi kama mlivyoona tushanunua. Kile inabaki ni kwamba ni kupakwa, inabaki kwanza ukuta ikauke vizuri ndio ipakwe rangi. Alhamdulillah rabbil alamin. Yule ambaye aliyejenga hii nyumba, Mwenyezi Mungu amjengee nyumba peponi.
Allahumma amin ya rabbil alamin.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu alete karibu.
Amin, amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Ajalie muhusika yoyote ambaye amehusika katika hili, au ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yake.
Amin ya rabbil alamin.
Alhamdulillah, hizi ni katika update za mwisho ambazo tunawaonesha ni kwamba kazi imefanyika kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio sisi na sio nyinyi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye ametia wepesi tukaweza kukamilisha. Na madrasa kama nilivyosema imekamilika, kama ni rangi iko, yani kile hata vioo kuweka hapa ni dakika moja, ni vioo ya pesa kidogo, shilingi 500, hiyo haina shida. Kile tumebakisha ni hii nyumba ya imam. Kama nilivyosema, kesho wanaanza kuweka tiles. Tiles ziko zinaanza kuwekwa kesho, wataweka kesho. Na tiles gharama ya kuweka ya fundi ni shilingi 10,000 kuweka tiles huku kote. Pia ceiling tumenunua ya kuweka hapa juu, ina gharama zake ndugu zangu Waislamu. Na gharama ya ceiling pia iko ya kuwekwa ni mafundi, na kuna bao za ceiling nilikuwa nimesahau, hatujanunua, tutanunua insha Allah zile za partition za ceiling. So hii nyumba ili nayo iwe tumemalizia kazi kabisa, pesa ya mafundi tu ndio inahitajika, na tuweke kitanda, godoro, yani furniture kwa ajili ya imam. So tunahitaji pesa kidogo sana, 50,000 peke yake Waislamu tuweze kukamilisha. Hii ni nyumba imekula takriban 500,000, hatuwezi shindwa kutoa shilingi ya 50,000. So mimi nataka mujahidina wa Allah insha Allah wajitolelee, washindane, faliyatanafasu mutanafisun, yani washindane wenye kushindana, kama Abubakar alivyoshindana na Omar. Omar anatoa nusu ya mali yake akidhani kwamba ametoa sana, akakuta Abubakar Siddiq, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao wote, ametoa kila kitu chake, mpaka malaika hiyo siku walitembea kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa wamevaa nguo zimeshapakaa. Walipoulizwa wakasema leo wamevaa kama Abubakar Siddiq. Angalia, Abubakar hakuwa kiumbe tofauti na sisi, alikuwa ni binadamu, lakini ule moyo aliokuwa nao ndio uliomfikia kupata yale, na ndio uliofanya masahaba wakabashiriwa pepo wakiwa hapa duniani. Sio kwamba hiyo pepo hatuwezi kuipata hata sisi tukiwa duniani. Kile kinahitajika tu ni ile kufanyia harakati. Ndugu zangu Waislamu, tusichoke, Tuko katika kumalizia na ilihitaji peke yake shilingi 50,000 insha Allah ya Kenya, hiyo ni dola 500, niweze kukamilisha hii nyumba ya imamu na tuweze kutoka nje kwa ajili ya kwenda kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sio hapa tunashukuru, wallahi hapa imeingia pesa ya Waislamu, si mchezo, na Allah ndiye atakayewalipa na Allah ndiye atatulipa na sisi. So tuko finishing na tunatarajia imamu wetu kuja kuswalisha Ijumaa ya kwanza hapa msikiti Ijumaa hii, na yote inategemea pia na nyinyi usaidizi wenu. Mkitusaidia, hii wiring imefanywa, imebaki kuwekwa masocket zote tuko nazo, sio kitu tunanunua, material hatununui, ni kulipa tu mafundi na kununua angalau furniture kidogo kwa ajili ya maalimu wakija hapa. Madrasa kama tulivyowaeleza imekamilika, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu awajengee nyumba peponi wale ambao wako nje ya nchi, ambao mtu amejitolelea chochote kwa ajili ya hili, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Kama ako na maradhi, Mwenyezi Mungu amuondolee. Yule ambaye ametoa kwa ajili ya wazazi wake waliotangulia, Mwenyezi Mungu awafutie wazazi wake madhambi zao, awajalie wepesi fi dunia wal akhirah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Chongili.